Ambayo inaonekana na ya kufaidi watu wengi. Mimi naona hii jina saa inafaidi huyu ndugu yetu Faruk. Waheshimiwa wote ambao wako hapa, tumeona Mheshimiwa Faruk, tumeona Mheshimiwa PS wetu mpya wa education, Professor Bitok. Huyo Bitok tulisoma naye high school, nilikuwa senior kidogo kwa yeye. Na tumeona ndugu yetu treasurer wetu ya UDA Nyakundi, Mheshimiwa Mutuse, nimesikia jina ni kubwa kushinda wewe kwa sababu umefanya mambo makubwa sana, karibu sana kwetu. Mheshimiwa wangu huyu mjumbe wa Ainabkoi, yeye anapiga makofi kupitia mguu. Ni mtu mmoja ako na ufumbuzi ya ajabu. Kauche ambaye alitutembelea tangu juzi na jana na leo, Mheshimiwa Cheruiyot ambaye ni senator na ni leader of majority kule Senate, Mheshimiwa Atandi, Mheshimiwa wengi sana, Mheshimiwa Parto, viongozi wetu ma MCAs, Father mwenye amehubiri siku ya leo, kanisa yote, Bwana asifiwe. Ongikatia wajule ule unananga kaongetie ingile to moja kwaita kale jegime so sio kimwa genge ongikatia kole Bwana asifiwe. Bas ane matia jaju kiabaibaitu nemakimwoe kialechige tun ae kazi ak kanisesiek tugul. Na mimi Mheshimiwa Bartoo, hawa viongozi wa Uasin Gishu tunafanya kazi nao, na singoji wanitembelee wanikaribishe. Niliwaambia wakati wowote mko na kazi yote ya kanisa ama kazi ya kaunti hii, muweke picha yangu kwa hiyo poster ya kuonyesha kuna wageni wanakuja, ingiza tu yangu, mimi mwenyewe nitafuata. Na leo nimefurahi sana kwa sababu tumekaribisha wageni wetu kukanyaga Uasin Gishu kwa kina president, na unatoka mbali, hiyo ni baraka hapa kwetu. Na mimi nataka niseme asanteni sana. Sitakuwa na mengi. Na kushukuru sana Father Codius. Wakati Mheshimiwa Kapkea nilimfanya akuwe deputy governor, sijaona furaha yenye ilitoka kushinda ile ya Mheshimiwa huyu Father, mnaitanga Mheshimiwa Father Codius. Alifurahi mpaka akapanda gari juu. Unajua kupanda gari juu na hiyo nguo mrefu hiyo ni kama malaika anashuka na anaenda juu. Nashukuru sana Father Codius na watu ya Kapkea hapa nyumbani. Pili, mnajua juzi jana tulikuwa tukisema pole kwa Mheshimiwa Kapkea na angeweza kufika hapa, tukasema tupumzike, lakini nashukuru kanisa hili sana na majirani mlijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo gomangu kabisa man. Komong yole ngetaret kijana yani ya weri nya Kapkea. Kunguno ane ile tatinye ng'olyo magiakono Kapkea anan ndomo magiakono ara ulyochin ane ale ulyochin kebendi hapo kotishek aeng yo koto atinye ng'al iman kale oyocho anan makwatarwa kikwok ng'o nekamach kotarwa nguno makweket. Bas namba aeng kemeche kelechi Faruk kongoi. Chichi komongen okwek, ane nongen. Chichi komasise amae kasi nebo Jehova. Kikotech kanisesiek ko kikabolchi oin besho. Alechi angatunge barak kele kibendi South olimbo Turbo ketokyinigei Nandi ang olimbo Moiben. Alechini kongoi Professor Bartoo amu koibwat ile ngimutu chichi konyo oli. Kikamwochi alechi kimeche kechach Ainabkoi koretab tupchenyo Chepkong'a. Ameche ketokyi olimbo Kapsengwet olin anan Kipsengwet sikwai kasit eng olimbo forest olimbo dries. Kimut Faruk olindok. Tun kwoin kekoshi ano Kesses, kekoshi ole tugul oli. So as a governor amache ale otogotin. Wacha niseme hivi kwa Kiswahili. Sasa ni msimu ya kupanda na fertilizer ambayo serikali imetupatia kwa ile last mile distribution. Sisi huwa tunaleta mpaka hapa Kimonin. Tuko na store yetu ya Kimonin na tuko na ile store ingine kule Progressive. Tumekuwa na ile watu wanachukua fertilizer kwa fujo sana. Kesho tuko na lori moja, trailer moja inakuja inaleta fertilizer 600 kwa hii Kimonin na ingine itaenda kule Progressive. Hapa sisi ni wakulima na wametuambia sisi ndio tunalisha Kenya, kwa hivyo tulishe hawa. Na Kaucha ameona kabisa kuna ndio sufuria na hiyo mwiko yake ameweka kando, kwa sababu kuna chakula hapa, na kesho ukienda ufungiwe kitu kidogo upeleke nyumbani. Na tumesema hatutapanda mahindi pekee, tunataka tufanye diversity.